Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Nitaruka mstari wa 7 na wa 8. Na Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomulilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Mstari wa 8. Nawaambia atawapatia haki upesi, ama nawaambia atawalipisia kisasi upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Nazungumzia maombi, na napozungumzia maombi nazungumzia kupata rehema za Bwana kupitia maombi, kupata huruma za Bwana kupitia maombi. Nitaanzia pale tuliachia siku ya Jumatano. Ningekuomba tafadhali utege sikio lako unisikize. Haya mafundisho yatakusaidia na yatakusaidia sana ukiyashika sana sana sana, na yatabadilisha hali zako na maisha yako katika jina la Yesu. Jumatano tuliona ya kwamba Mungu ana hisia. Mungu ana hisia. Bwana asifiwe. Mungu ana hisia. Msisimame, kuna viti hizi, viti za keyboard siweko watu wakae, msisimame. Kwa hivyo Pastor Morris, tabindi tuongeze viti. Haleluya. Mungu ana hisia. Kwa wale ambao ni wazungu kama Pastor Morris no so, hisia ni feelings. God has feelings. God has feelings. Mungu ana hisia. Kama vile wewe ulivyo na hisia chairman, Mungu ana hisia. Namaanisha nini? Mungu anapenda. Biblia inasema for so God loved the world, jinsi Mungu alipenda ulimwengu. Biblia inasema ni jinsi gani Mungu alivyotupenda akatufanya wanawe. So God has feelings. Kwa hivyo Mungu ana hisia za upendo, maana anapenda. Mungu pia huingiwa na hasira na Mungu pia ukasirika. Haleluya. Nenda kwa kasi. Pia Mungu huona wivu. Mungu huingiwa na wivu. Mungu huingiwa na wivu. Umesikia? Mungu huingiwa na wivu. Na kitu cha tatu, Mungu anaweza huzunika. Biblia inasema usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu anaweza huzunika. Na kitu kingine, Mungu ufurahi. Watu walimfurahisha Mungu. Na kitu kingine, Mungu hurumia watu. Mungu hurumia nani? Mungu hurumia nani? Mungu hurumia nani? Watu. Mungu huingiwa na huruma. Kitu ambacho ningetaka ushike hapa, nipungie mkono. Mungu utendea wanadamu, ama Mungu ujibu kwa wanadamu sawasawa na hisia ambazo wanadamu wamemsababishia nani? Mungu. God responds to man according to the feelings zile ambazo mwanadamu amemsababishia nani? Mungu. Kwa hivyo Mungu, hizi hisia za Mungu, God responds to hisia zile ambazo wewe umemsababishia. Haleluya. Ukimfanya hawe na hasira, jua ya kwamba Mungu atakuhukumu. Ukimfanya awe na furaha, jua ya kwamba atakubariki. Bwana asifiwe. Sitaki kukaa hapo sana, tulizungumzia siku ya Jumatano. Kwa hivyo Mungu unjibu sawasawa na hisia zile ambazo mwanadamu amemsababishia. Na kwa sababu hiyo ningetaka katika jina la Yesu ujifundishe kufaidika na hisia za Bwana. Uinue hisia kwa Mungu ambazo Mungu atakapo respond. Mungu atakapo respond, atarespondi kwako katika hizo hisia, afanye kitu katika maisha yako kitakachobadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Na hisia moja ambayo leo ningetaka tuangalie ni hisia ya rehema na huruma. Tupungie mkono. Hisia ya nini? Rehema na huruma. Unaweza fanya nini? Tutaangalia katika Biblia Kile ambacho kinaweza fanya Mungu akuhurumie, akurehemu. Maana tukiongelea katika Biblia, tuliangalia siku ya Jumatano, watu wote ambao Mungu alihurumia John, watu wote ambao Kristo Yesu aliwahurumia, hakuwaacha katika hali ambayo aliwapata ndani yake akawahurumia. Mimi nakwambia ukweli, ile hali ambayo uko leo, Mungu akikuhurumia, Mungu akikurehemu, hata kama iko namna gani, Mungu atakutoa katika hiyo hali. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipoingia mji wa Naini na akapata yule mama mtoto wake wa pekee yake anaenda kuzikwa. Biblia inasema na Yesu akamhurumia, na Yesu akamhurumia, akagusa lile sanduku, wakasimama hivi, wakasimama, ni huyu mama ni imara. Lakini Biblia inasema akamfufua huyo mama, kijana wa peke yake wa yule mama. Hii ilitokana na huruma ambazo Yesu Kristo alimhurumia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tujiangalie ni njia gani, ni jinsi gani unaweza pata huruma kutoka kwa Bwana. Na njia moja ni maombi ya kuugua. Maombi ya kuugua, prayer, groaning prayers. Hallelujah. Maombi ya kuugua tutaangalia katika Biblia. Yule aliambia tusomee Zaburi 103:13 and 14, atusomee katika jina la Yesu. Nitaenda kwa kazi lakini tutashika Zaburi 103:13 and 14, atusomee. Na ni John.
As a father pities his children, so the Lord pities those who fear him. For he knows our frame, he remembers that we are dust.
Amen. Umesikia? Biblia inasema kama vile baba anavyohurumia mwanawe, kama vile baba anavyohurumia mwanawe, hivyo ndivyo Mungu anavyohurumia wale wanavyomcha. Nimesema Mungu ana hisia. Sisi wazazi tunahurumia watoto wetu wakiwa kwa shida. Mtoto wako akiwa mgonjwa utamhurumia, hiyo ni hakika. Ndivyo, akiwa mgonjwa utamhurumia. Haleluya. Utaingiwa na huruma, na kwa sababu ya huruma utampeleka hospitali. Kwa hivyo vinasema Mungu kama vile baba ahurumiavyo mtoto wake, Mungu anahurumia watoto wake. Kwa nini baba ahurumie mtoto wake? Kwa sababu huyo mtoto ana nguvu, ni mdhaifu, anategemea nani? Baba. Biblia inasema naye Mungu anajua udhaifu wetu. Nipungieni mkono. Naye Mungu anajua udhaifu wetu. Biblia inasema anajua sisi ni mavumbi. Biblia inasema Mungu anajua sisi ni mavumbi. Mungu anajua vile ambavyo tumeumbwa. Mungu anajua udhaifu wetu. Mungu anajua asipotusaidia. Mungu anajua asipotuhurumia. Mungu anajua asipoingilia kati katika hali zetu za kimaisha. Maana Mungu anajua, ndiye aliyetuumba, anajua udhaifu wetu. Anajua kuna mambo ambayo hatuwezi, kama vile baba anavyomhurumia mwanawe, anamsaidia mwanawe kwa sababu mwanawe kuna kitu hauwezi. Biblia inasema hivyo ndivyo Mungu anavyohurumia wale ambao wanaomcha. Kwa hivyo Mungu ana hisia za huruma. Na nisikieni, hisia za huruma za Mungu zikianguka mahali, Mungu anabadilisha hali. Nisikieni, sisi baba tunaweza hurumia watoto wetu, lakini tusiwe na uwezo wa kuwasaidia katika hali ambazo zimo. Lakini sikieni, rehema na huruma za Mungu zikishuka kwako, hata kama ni hali gani, Mungu ataishughulikia, kwa sababu Mungu ni muweza wa yote. Kitu na kuombea, Siku ya leo uliye mahali hapa na upate huruma za Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Ni mateso unayopitia, Mungu akuhurumie siku ya leo katika jina la Yesu. Ni vifungo unavyopitia, Mungu akuhurumie siku ya leo katika jina la Yesu. Ni hali inayokusumbua, Mungu hakuhurumie siku ya leo katika jina la Yesu. Maana Mungu atakapokuhurumia atakutoa katika hiyo hali katika jina la Yesu, katika mtakatifu ya Yesu mwana. Na tukaona njia moja ambayo huleta huruma za Bwana, huleta uinua huruma za Bwana ni maombi ya kuugua katika jina la Yesu. Niliambia tusomee Wafalme wa Pili, atusomee katika jina la Yesu. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 1 mpaka 5, atusomee. Ni nani? Oh, ni Pastor Morris. Wembena, nini shinda? Somee Pastor Morris. Kaa hapo.
Second Kings chapter 20, 1 to 5.
1 to 5.
And the Bible says that in those days, Hezekiah became ill and was at the point of death. The prophet Isaiah son of Amoz went to him and said, "This is what the Lord says. Put your house in order, because you are going to die. You will not recover." Verse 2. Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord, "Remember, Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion, and have done what is good in your eyes." And Hezekiah wept bitterly. Before Isaiah had left the middle court, the word of the Lord came to him, "Go back and tell Hezekiah, the ruler of people, this is what the Lord, the God of our father David says. I have heard your prayer and seen your tears. I will heal you. On the third day from now, you will go up to the temple of the Lord."
Amen. Nasema maombi huinua huruma kwake Bwana. Na si maombi hivi hivi, ni maombi ya kuugua. Tuangalie katika Biblia. Huyu alikuwa ni mfalme wa Israeli. Alikuwa anaitwa Hezekia. Na Hezekia alikuwa mkamilifu, alitembea katika njia za Bwana. Biblia inasema akagonjeka. Na alipogonjeka haikuwa ugonjwa kidogo. Biblia inasema ulikuwa ni ugonjwa wa kumuua. Ulikuwa ni ugonjwa wa kumuua. Kwa sababu alikuwa mkamilifu, sababu alikuwa rafiki ya Mungu, na Mungu akaamua atamwambia ukweli. Haleluya. Atamwambia, wewe Ezekieli, wakati wako wa kwenda umeenda, umefika. Na ujue mauti Mungu ameiweka siri, lakini marafiki zake Mungu huwaambia hata wakati wa kuwachukua. Haleluya. Bwana asifiwe. Yule mhubiri anawataja hapa anaitwa Idahosa. Alipofika wakati wa kwenda, aliita familia yake kwa meza na akawaambia, leo tunakula chakula cha mwisho, mimi naenda kwa Bwana. Naye nataka kunifuata, tuende na yeye. Aliita mke wake na watoto wake, awaambia mimi naenda, naye anataka tuende na yeye. Hakuna yule ambaye alisema, na baada ya hapo hakuinuka. Haleluya, akaenda. Sasa Ezekieli, Mungu anamwambia amekuwa mgonjwa, na Mungu anatuma Isaia, anamwambia sikia Ezekieli, hii ugonjwa si wa kupona, andaa nyumba yako Ezekieli, maana mimi nataka kwenda na wewe. Haleluya. Na wanahistoria wanasema Ezekieli alikuwa miaka 39. He was 39 years old, na alikuwa mwaka wake wa 14 wa utawala. Kwa hivyo alikuwa bado ni mchanga. Haleluya. Alikuwa hajaanza maisha. Watu wanasema life start at 40. Haleluya. Kwa hivyo kama hujafikisha 40 bado wewe ni kijana. Haleluya. Bwana asifiwe. Alikuwa mchanga. Na Ezekieli akapiga hesabu. Akapiga hesabu. Akaona atakufaje akiwa 39 years. Atakufaje akiwa ametawala miaka 14. Biblia inasema akaamua atamgeukia Bwana. Biblia inasema akageukia ukuta. Kuna kitu kinasema hapa. Biblia inasema akaomba. Tena Biblia inasema and he wept bitterly. Ndio Biblia ya Kizungu inasema. Nani amesoma hiyo Biblia ya Kizungu? Nasemaje Pastor Morris?
Remember, Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion, and have done what is good in your eyes. And Hezekiah wept bitterly.
And Hezekiah Akalia sana, akalilia Mungu sana. Kwa sababu gani? Hii mambo Mungu anamwambia unaenda, anamwambia hapana, nimekataa. Kuna mambo tulikuwa tunaangalia Jumapili ibada ya asubuhi kuhusu kuzaa matunda. Na Mungu anasema mtakapozaa matunda ombeni chochote mtakacho nanyi mtapewa. Na hapa Hezekia ni mwerevu, akajua mimi nilikuwa nazaa matunda. Akamwambia Bwana, sikia, angalia matunda yangu hapa duniani, mimi nastahili kuishi. Haleluya. Mimi nasema akalia sana. Na angalia Mungu anapomjibu, Mungu anapomjibu anatuma Ezekieli. Mungu anamwambia kitu cha kwanza, Pastor Morris umesoma mstari wa 5, hebu soma tena twende pole pole.
Verse 5. Go back and tell Hezekiah, the ruler of my people, this is what the Lord, the God of your father David, says.
Hivi ndivyo Mungu wa babako Daudi anavyosema. Anasema nini?
I have heard your prayer.
Achia hapo. Nimesikia maombi yako. Kitu cha kwanza, nimesikia maombi yako. Kitu cha pili,
And seen your tears.
Na kitu cha pili, nimeona machozi yako. Kuna vitu mbili hapa zimegusa Mungu. Kitu cha kwanza ni maombi ya Ezekieli yamegusa Mungu. Kitu cha pili, machozi ya Ezekieli yamegusa Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu anamwambia nini?
I will heal you. On the third day from now, you will go up to the temple of the Lord.
Amen. Mungu anamwambia, nimesikia maombi yako, nimeona machozi yako. Sasa wewe Ezekieli, nitakuponya na nimekuongeza miaka ingine 15, na utaenda hekaluni, baada ya siku 3 utakuwa umepona, utanitolea sadaka. Wacheni waambie, kama Ezekieli angesikia ujumbe wa nabii na aridhike na nyamaze, mimi ningakwambia angalikufa na angalizikwa. Angalikufa na angalizikwa. Lakini kwa sababu alikataa na kwa sababu alijua Mungu ni mwenye rehema, anaweza inua rehema za Bwana, anaweza inua huruma za Bwana, akaamua hapana, hata kama ni Mungu amesema ni mwenye rehema, anaweza akanirehemu akanitoa katika hino hali, katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka niwaambie asubuhi ya leo, kama narudia tena, Ezekieli angalinyamaza, akatae kuomba, akatae kulia, angalienda. Mimi nawaambia asubuhi ya leo na nawaambia ukweli, hali zingine ambazo za kimaisha tuko katika hizo hali ni kwa sababu jambo la kwanza hatujui kuomba, na kitu cha pili hatujui kumulilia Bwana. Mambo yanakuja, yanatupata, yanaendelea kwa sababu hatujui kumulilia Bwana, hatujui kumuita Bwana, hatujui ya kwamba Mungu ni mwenye huruma. Tukimwendea kama baba, tumulilie kama baba katika jina la Yesu. Kwa sababu ya hali fulani, Mungu atatuhurumia na atatutoa katika hiyo hali. Haleluya. Zungumzia machozi. Kuna ushuhuda moja ambao mimi nilishuhudia, ni ushuhuda ambao naojua mtu si katika Biblia, ni mtu ambaye ninayemjua na ni saizi ni askofu kule kwetu, namjua. Siku hizo alikuwa mzee wa kanisa, ndio kanisa ilikuwa inaanza, kanisa changa kama hii, na huyo mzee alikuwa amejitoa sana kwa sababu ya kanisa. Alikuwa amejitoa sana kwa sababu ya ile kanisa, na ni kanisa changa ilikuwa inaanza. Na akagonjeka sana, akawa karibu kufa. Akagonjeka sana na akajua ya kwamba atakufa, na akaaga watu akawaambia mahali imefika, mimi nakwenda. Lakini lile kanisa, haleluya, lile wakaangalia wakashangaa, sasa akienda nani atabaki? Mchungaji akaangalia, nani anatanitia moyo? Huyo mzee, mimi nakwambia, haleluya, alikuwa mcha Mungu na alikuwa anasaidia Watu. Haleluya! Maana mimi mwenyewe ni matunda ya msaada wake. Hata niliambia mke wangu nikienda nyumbani tutamtembelea, nimwambie asante kwa kile ambacho alifanyia mamangu wakati babangu alikufa. Nitamtembelea, nitaenda kumwambia asante. Haleluya, nitaenda kumwambia asante. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni wa faida, na kanisa likakusanyika likaomba, kanisa likakusanyika wakalia sana, na akiwa alikuwa unconscious, na alipoamka akawa anauliza watu, iko wapi kikombe ya machozi? Iko wapi? Watu wakamuuliza vipi? Akamwambia kuna kikombe ya machozi imejaa machozi, Mungu ameleta, akaniambia machozi ya kanisa yamejaa kikombe, amekuja kuniponya. Anatafuta kikombe iko wapi? Haleluya. Wakamwambia kuna kikombe tumeona. Lakini katika ulimwengu wa roho yeye hakujua. Mungu alishuka akamwonyesha kikombe kimejaa machozi ya wakanisa waliolilia Bwana, na Bwana akamwambia kwa machozi haya nimekuponya, hautakufa. Hiyo ilikuwa ni zaidi ya miaka 30 iliyopita, mpaka wa leo yuko hai anahubiri Injili, ni askofu. Mimi nawaambia ukweli, kama hilo kanisa alikuomba, alikulilia Bwana, hangekuwa askofu leo, angalikuwa alizikwa na yake akasaulika. Ni mambo mangapi katika haya maisha yameharibika kwa sababu haukujua kumulilia Bwana, haukujua kutafuta rehema za Bwana, haukujua kuinua hisia za rehema, hisia za huruma mbele zake Bwana. Leo anaishi kwa sababu, haleluya, leo anaishi kwa sababu watu walijua kumulilia Bwana. Matendo ya Mitume 12:5, naliambia some ni mbena.
Acts 12 verse 5, the word of God says, So Peter was kept in prison, but the church was earnestly praying to God for him.
12:5 Haleluya. Biblia inasema hapa Herode alipokamata Yakobo, kwa sababu ya muda tusome mistari mingi, akakata kichwa akamuua, na Herode akaona Wayahudi Mafarisayo wamefurahi sana. Na unajua wanasiasa ni wanasiasa. Herode alikuwa mwanasiasa. Kile kinafurahisha wananchi, hata kama ni kiovu, hata kama ni uongo, mradi wamesema kitu, mumeshangilia, basi. Haleluya. Herode alikuwa mwanasiasa. Akaona hii inafurahisha Wayahudi, inafurahisha Mafarisayo, na akajua atamuunga mkono. Akaamua sasa, ili nizidi kuwafurahisha zaidi kiongozi wao Petero, ndio nitakata kichwa next, ili Mayahudi waniunge mkono. Biblia inasema akashika Petero akingojea Pasaka iishe, aje mkate kichwa afurahisha Wayahudi na Mafarisayo. Lakini Biblia inasema kanisa likajua Mungu ni mwenye huruma. Kanisa likajua Mungu ni mwenye rehema, wakajua Mungu ni mwenye uwezo. Biblia inasema wakaomba maombi ambayo si ya kukoma. Kanisa iliomba, Pastor Morris, maombi ya kulia, ya uchungu, wakikumbuka, maana haikuwa imekaa muda mrefu, wanakumbuka kichwa cha Yakobo kilikatwa. Walikuwa na uchungu kwa sababu ya kifo cha Yakobo. Walikuwa na uchungu kwa kuwa Yakobo alikatwa kichwa. Waliomba maombi pasipo kukoma. Haya maombi, wanahistoria wanasema yalikuwa maombi ya kulia. Wengine waliomba wakalia mpaka wakashindwa na kuzungumza tena, ikabaki ni machozi tu. Biblia inasema pasipo kukoma, pasipo kukoma. Biblia inasema pale Mungu akaona machozi yao, akaona maombi yao, Mungu akaamua kumwokoa Petero. Na mimi nakwambia, kama kanisa alingeomba, kama kanisa alingetafuta rehema na msaada wa Mungu, Petero angekatwa kichwa kama Yohana, kama Yakobo, na mwingine na mwingine angalikatwa kichwa. Ni mambo gani ambayo nauliza tena yameharibika katika maisha yako, yameharibika katika kanisa lako, kwa sababu haujui kuomba kumulilia Bwana, haujui kutafuta rehema za Bwana. Katika jina la Yesu tunaendelea, katika jina la Yesu na Damu Takatifu. Na ndio Yesu anasema katika kitabu kile cha Luka, mwanadamu inapasa Asikate tamaa. Na ndio Yesu anasema, na unajua hapo baadaye kifo cha Herode, kifo cha nani? Kilikuwa kibaya, maana alioza angali hai. Kuna kitu ambacho nimesahau kukuambia, ningetaka nikwambie, nisikie. Wakati huruma za Bwana zinainuka, nipungieni mkono. Usaijua huruma na Pastor Morris huandamana? Nani asiyejua hivyo? Huruma kwa pamoja. Wewe si mzazi na utakuwa mzazi hivi karibuni kwa uwezo na neema ya Bwana katika jina la Yesu. Shakaina haja akilia kwangu akiwa ameumizwa, nitamhurumia, nitajawa na huruma. Lakini sikie, mwenye kumuumiza hasira itainuka. Namhurumia yeye, lakini mwenye kumdhulumu hasira inainuka. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Na Biblia inasema wanaomulilia usiku na mchana, Biblia inasema atawalipishia kisasi upesi. Kwa nini atawalipishia kisasi upesi? Maana wanawe Mungu anawahurumia. Mungu anapokuhurumia, hasira inawaka. Iwe ni shetani, iwe ni mwanadamu, hasira inawaka juu ya yule ambaye aliyesababisha. Na mimi huwa nasema, na hiyo ni ukweli wa mambo. Mimi nawaambia, machozi ya mwenye haki, machozi ya mwana wa Mungu kwa Mungu ni zaidi ya stima, ni zaidi ya umeme. Mimi nakwambia, haleluya. Sikai hapo. Jua kumulilia Bwana, jua kumulilia Mungu, jua kumulilia Mungu. Si machozi ya kujihurumia, ni machozi ya kumulilia Mungu. Samueli wa kwanza 9:10, yule ambaye alikuwa anatusomea, atusomea Samueli wa kwanza 1:9 na 10. Samueli wa kwanza 9 na 10. Ni wewe John? Oh, ni Oso. Nilisema Oso ndio asikae nyuma.
First Samuel chapter number 1 verse number 9 and 10.
9 and 10.
The Bible says, once when they had finished eating and drinking in Shiloh, Hannah stood up. Now Eli the priest was sitting on the chair by the doorstep of the Lord's house. In her deep anguish, Hannah prayed to the Lord, weeping bitterly.
Ehe. Kuna kitu nataka usikie. In anguish, Hannah prayed to Lord, weeping, weeping bitterly, weeping bitterly. To who? To God. Endelea uso. Umemaliza?
And she made a vow saying, Lord Almighty, if you will look on your servant misery and remember me, and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life.
Amen. Kuna kitu ambacho ningetaka tushike hapa. Biblia inasema Hana alipendwa sana na Elikana. Alipendwa sana na Elikana. Na kila wakati wakienda kuabudu, wakienda kutoa sadaka, Biblia inasema Hana alipewa double portion. Alipewa double portion ingawaje hakuwa na watoto. Na hata alipohuzunika, mumewe alimwambia, si mimi ni zaidi ya watoto 10, si mimi nakupenda, unasumbuliwa na nini? Bwana asifiwe. Lakini Hana akawa na uchungu, akawa amechoka na hii hali ya kuitwa tasa. Akawa amechoka na hii hali ya kutokuwa na mtoto. Kitu kimoja ambacho ningetaka kwako leo na nikuelezee, uwezi omba maombi ya uchungu, uwezi omba maombi ya kuugua usipochoka na hiyo hali ambayo unapitia. Kama unakubaliana na hiyo hali, complacent, unakubaliana na hiyo hali ya kwamba ni maisha yako, ya kwamba ni hali yako. Hana alikuwa akubaliane na mumewe ya kwamba mume wake ni zaidi ya vijana 10, anampenda, alikuwa akubaliane naye, lakini alikataa kukubaliana na hiyo hali. Bwana asifiwe. Kitu kimoja ningetaka nikusihi katika jina la Yesu, ukijua hali za maisha yako si mapenzi, si makusudi ya Mungu, katika jina la Yesu usikubaliane na hizo hali katika jina la Yesu. Haijalishi ilisababishwa na nani, Ilikuja namna gani? Hilo si neno. Usikubaliane na maisha unajua si mapenzi ya Mungu. Usikubaliane na hali mbena unajua si mapenzi ya Mungu. Kataa ikiwa na uchungu kama Hana katika jina la Yesu. Enda mbele zake Bwana kwa uchungu. Umwambie Bwana, sikia, kama mwanao, huu si urithi wako kwangu. Haleluya. Kitu unajua si urithi wa baba yako. Kitu unajua sio sehemu ya babako. Kataa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Enda mbele zake Bwana, muulize Bwana, mimi ni mwanao, hili limetoka wapi? Hili limetoka wapi? Hii inatokea na wapi? Hili limeanzia na wapi? Ulie kwa uchungu mbele zake Bwana. Biblia inasema Hana akakataa kufarijika. Akakataa kufarijika. Akaingiwa na uchungu na akaamua katika jina la Yesu ataenda kwake Bwana kwa machozi. Biblia inasema akaenda akalia sana, akalia sana. Biblia inasema alipolia sana Mungu akasikia katika jina la Yesu. Hakumpa mtoto peke yake, alimpa nabii na akampa kiongozi katika jina la Yesu. Lakini mimi nakwambia kama Hana angesikiza mumewe, kama Hana angekubaliana na mumewe, akatae kuomba, akatae kwenda mbele zake Bwana, angekuwa na Samueli, angeishi akiwa tasa. Uko vile ulivyo, mimi nakwambia haujaomba. Niko vile nilivyo, sijaomba. Kanisa liko vile lilivyo, sijaomba, sijaugua mbele zake Bwana. Amka katika jina la Yesu, kataa hiyo hali. Kuna mhubiri mmoja namjua pia, leo ni askofu. Leo ni askofu. Lakini siku hizo alikuwa mzee wa kanisa. Alikuwa mzee wa kanisa siku hizo nikiwa kijana, na alikuwa anampenda Bwana. Na alikuwa na mke wake na watoto wawili katika ile town ya karibu kule nimetoka, usiulize wapi. Huko watu wanakula majani, wanachanganyikiwa. Haleluya. Nashukuru Mungu aliniokoa. Sikuli majani mimi katika jina la Yesu. Na wewe usikule majani hata kama umetoka huko, wewe si mbuzi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mbona sasa umeanza kutoka kwani unakula majani? Bwana asifiwe. Na akawa ana biashara, sijui zinaitwaje, lakini kule kwetu kwa tunasita tungumu. Kuna kutokea kitu tunaitwa tungumu, si kwenu mnatuhitaji? Ni hivyo hivyo. Tungumu. Sasa alikuwa anatengeza tungumu, anasunguza. Na hatuendi, wakawa na umaskini, wakawa hali ni mbaya. Hatuendi. Na siku moja akakasirika. Akamwambia mkewe na watoto, nyinyi mtakuwa mnaenda kanisani, mimi niacheni. Na akakaa kwa nyumba, akalia, akalia, akalilia nani? Si kujihurumia, akalilia Mungu, akalia sana, akalia sana, akalia sana, mpaka Mungu akamshukia, akamwambia kuanzia sasa nitakubariki. Bwana asifiwe. Mimi leo nakwambia huyo mtu ni mhubiri tajiri. Na hapo sema ni tajiri, ni tajiri. Andaiwi na bangi, andaiwi na chama. Na kama unadaiwa na bangi simaanishi wewe ni maskini. Hapana. Hakuna maskini. Ni kwa ndio unadaiwa, ndeni litaisha. Si nani amesema lake liliisha? Hata lako litaisha katika jina la Yesu. Haleluya. Tutamaliza madeni katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini tajiri, utajiri ulianzia wapi? Alipokataa akalilia Bwana na Bwana akamhurumia katika jina la Yesu, na Bwana akamuokoa katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Zaburi 18:6 niliambia asome, naenda kwa kazi kwa sababu ya muda. Zaburi 18:9. 18:6, samahani. Naliambia asome?
The Bible says in the book of Psalms 18:6, In distress I called unto the Lord. I cried for my help. For his temple he heard me. He heard my voice. My cry came before him into his ears.
Amen. Daudi anasema, ukianzia pale juu anasema adui alipokuja kwake aliyemzidi nguvu. Sema aliyemzidi nguvu. Adui aliyemzidi nguvu. Haleluya. Acha nikwambie, hali ambayo imekukalia, ukweli ni kwamba imekuzidi nguvu. Imekuzidi nguvu. Hali iliyokukalia imekuzidi nguvu. Ugonjwa umekuzidi nguvu. Chochote ambacho kimekukalia kimekuzidi nguvu. Sasa Kama kitu kimekuzidi nguvu, una mahali unaweza enda. Daudi anasema adui aliyenizidi nguvu aliponikabilia. Na Daudi akaona huyu adui atanimaliza. Na Daudi akaamua uongo, hawezi nimaliza. Nisikieni, haleluya. Tunamalizwa na maadui, tunamalizwa na hali, tunamalizwa na wachawi, kwa sababu hatujui ni wapi tunaweza enda tukapata msaada katika jina la Yesu. Daudi anasema adui aliyenizidi nguvu, adui aliyenizidi nguvu aliponikabili. Daudi anasema nalienda hekaluni, nikaomba Bwana, nikamulilia, nikamulilia, nikamulilia. Na Daudi anasema Bwana akiwa katika hekalu lake akanisikia. Ukisoma pale utaona mambo ambayo Mungu alifanya alipojibu Daudi kwa sababu ya adui aliyemzidi nguvu. Leo nakuuliza, ni kitu gani ambacho kimekuzidi nguvu? Ni nini ambacho katika maisha yako kimekushindi nguvu? Ni hali gani imekuzidi nguvu? Ni kitu gani unataka kufanya hauwezi ukafanya? Nini imekuzidi nguvu? Nini imekukalia? Ni madeni yamekukalia? Ni magonjwa yamekukalia? Ni dhambi imekukalia? Ni hali ngumu ya maisha? Ni uchawi? Ni uganga? Nini imekukabili? Kama Daudi, kuna mahali ambapo unaweza ukaenda ukaugua ukamulilia Bwana na Bwana akakuhurumia kama mwanawe na akakuokoa na akakutoa katika hiyo hali katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mahali unaweza enda. Ni adui gani amekukabili nguvu? Ni nini imekukalia? Haleluya. Umengoja kuolewa vimekataa, umengoja kuoa vimekataa. Nini imekusindi nguvu? Umefanya biashara imekataa, vitu vimekataa, vitu ambavyo hauna uwezo wa kuvitawala vimekusindi nguvu. Na kuna mahali ambapo unaweza enda ukapata msaada katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wacheni waambie mchana wa leo, Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli, ni Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Na nisikizeni tulio mahali hapa, sisi sio dini, sisi si watu wa dini. Mumesikia, hatufuati dini, hatufuati kanuni za dini. Tunaabudu Mungu aliye hai, Mungu ambaye anayebadilisha, Mungu ambaye anayeponya katika jina la Yesu, Mungu ambaye anayetenda makuu, Mungu ambaye atakayetenda makuu, anayebadilisha hali na maisha ya watu katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu ambaye katika jina la Yesu atakayebadilisha hali zenu, maisha yenu, muwe na ushuhuda, uwe shahidi wa kile ambacho Mungu anaweza akatenda. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu mahali hapa. Mimi sijawekwa hapa na dini, sijawekwa hapa na dhehebu, sifanyi dini kazi, sifanyi dhehebu kazi mimi. Mumesikia, sijawekwa hapa na dini John, sijawekwa hapa na dhehebu, sifanyi dini kazi, sifanyi dhehebu kazi, nafanyia ufalme wa Mungu kazi katika jina la Yesu. Nafanyia ufalme wa Mungu kazi, nafanyia Kristo Yesu kazi, nafanyia Baba wa mbinguni kazi. Mungu ambaye anayebadilisha, Mungu ambaye anayeokoa, Mungu ambaye anayeponya, Mungu ambaye anayehurumia, Mungu ambaye anayebadilisha maisha na hali za watu, anayepigania watu wake, anayetetea watoto wake katika jina la Yesu. Kwa hivyo Daudi alijua siri, akikabiliwa na adui aliye na nguvu kumuliko, alijua siri katika jina la Yesu. Haleluya. Walikuwa hapa Jumatano, nilikuwa nawapea ushuhuda, nipungieni mkono. Ni ushuhuda ambao askofu mmoja anashuhudia na ni ushuhuda wa kweli. Kuna mama kule Nairobi alikuwa na kampuni na biashara na ni tajiri, lakini ni katili kwa sababu ya pesa, ni katili kwa sababu ya pesa, ni alipi watu wake, anawaambia endeni kule mnataka, enda mahali unataka. Na akamwambia wala Jumatano, hawa watu wakuambia watu enda kule unataka, wewe mtu akwambia hivyo, hata kama ni muhindi amekwambia enda pale unataka, njoo nitakuonyesha mahali pa kwenda. Si lazima polisi, maana unajua ukienda polisi ataenda aongane huko, hakuna kitu utafanya. Na msichana akawa anashangaa, maana si mshahara wa mwezi mmoja, ni mshahara wa miezi mingi, na amefanya kazi. Akaenda kwa askofu akamuelezea, na askofu akajaribu kuongea na yule mama. Yule mama akamwambia, sikia, nyinyi ni wezi, nyinyi ni wanyang'anyi, mimi huwezi nitishia, hakuna nyinyi wahubiri wa uongo. Akaachana naye.
Na akaambia yule msichana, nitakuonyesha kitu. Akawa amesoma, niliwaambia andiko liko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambalo linasema kama mtu amekufanyia kazi, mlipe mshahara wake kabla jua alijatua. Biblia inasema kama ndio tegemeo lake, kama ndio, Biblia inasema kama ndio tegemeo lake na umekataa kumlipa na jua limetua, aende aliye mbele zake Bwana. Biblia inasema naye Mungu atakuhesabia ni uovu umetenda, na Mungu atalipisha kisasi. Wakamwambia sasa, wewe fanya hivi, funga siku 3, lilia Mungu. Funga siku 3, fanya nini? Lilia Bwana. Mwambie kuna mtu amekudhulumu, taja hilo neno. Na msichana akafunga siku 3, akamlilia Bwana. Yule mama akapata hali na akajua hii hali itaniua, na akaenda kutafuta msaada ili asife. Na kule alienda akaambiwa, mama, utakufa, kuna mmoja anayelia ndiye amesababisha, wewe enda malizana na yeye, mambo itakuwa sawa. Akamtafuta, akamuomba msamaha na akamlipa pesa yake. Mwenye nguvu atakapokukabili, mwenye nguvu atakapokukabili, kuna mahali ambapo mimi nakwambia unaweza enda. Na machozi ya mwenye haki, asa bena, machozi ya wandanda, machozi ya wamama ni mabaya, ya haki ni mabaya. Nasikia Naomi? Naomi wote squared. Jua kulilia Bwana, jua kulilia Mungu. Nitaendelea. Tusomewe Judges 3:9 and 10. Elekea kumaliza, nilisema leo sitaki kuwachelewesha. Kunanyesha, msinyeshewe, mwende nyumbani mapema. Judges 3:9 and 10.
When the children of Israel cried out to the Lord, the Lord raised up a deliverer for the children of Israel, who delivered them. Othniel, the son of Kenaz, Caleb's young brother. The Spirit of the Lord came upon him, and he judged Israel.
Biblia inasema wana wa Israeli waliposhikwa mateka na huo mfalme wa Mesopotamia, Biblia inasema aliwatesa miaka ngapi, John? Hapo juu, hapo juu, mstari wa 8. Mstari wa 8 unaelezea waliteswa miaka ngapi? John, mbio mbio. Leo sitaki kuweka watu, John. Judges 3:8.
Therefore the anger of the Lord was hot against Israel, and he sold them into the hand of Cushan-Rishathaim, king of Mesopotamia. And the children of Israel served him 8 years.
8. Miaka minane. Miaka minane waliteswa na huyo mfalme wa Mesopotamia. Lakini wakajua hata kama ni Mungu aliwauza, wakajua Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa rehema. Hata kama hiyo hali ulioingia ndani yake ni kwa sababu ya dhambi, ulitenda dhambi au kutii, ukitubu, nipungieni mkono. Kama hiyo hali umejipata ndani yake ni kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya maovu uliyoyatenda wewe mwenyewe, ukajipata katika shida, bado Mungu ni wa rehema. Bado Mungu ni wa rehema. Umenisikia? Hawa wana wa Israeli ni dhambi walitenda, na kwa sababu ya kutenda dhambi wakaingia katika mateso, lakini wakakumbuka bado baba yao ni wa rehema, wakimulilia atawarehemu. Kwa hivyo kama ni dhambi, ukitubu, ukitubu mbele zake Bwana na umulilie, umwambie Bwana, hii hali nimeingia kwa sababu nilikuasi, nimeingia kwa sababu niliacha njia zako, nisamee. Na umulilie Bwana, umwambie Baba, nimekurudia, niondoe katika ile shimo. Mungu atakuondoa katika jina la Yesu. Mungu hatakuondoa ukitubu, ukitubu, ukitubu na uache na umulilie Bwana katika jina la Yesu. Iwe ni ukaidi, iwe ni kutotii, iwe ni kiburi, chochote kile kilikufanya ukaingia katika hiyo hali, ukiambia Bwana, hey, nimejishika shikio, nimejishika nini? Nimejishika nini? Kule kwetu kwa nasema jishike nini? Sitarudia tena. Nikumbuke Bwana, nimejishika nini? Sikio. Nimesoma lesson. Ujishike sikio na useme Bwana, hii sirudii, nikumbuke, umulilie. Mungu atakukumbuka na hakika atakutoa kwa hilo shimo, atakutoa kwa njia zake. Na Biblia inasema wana wa Israeli walipomulilia, Biblia inasema na Mungu akawainulia mwokozi. Na Mungu akawainulia nani? Na Mungu akawainulia nani? Mwokozi aliyekuwa anaitwa Othnieli. Na Biblia inasema na huyu mwokozi Mungu akampa nguvu, Mungu akampa uweza, akakomboa wana wa Israeli kutoka kwa mateso. Soma mstari wa 11 John, hapo hapo mstari wa 11, hiyo Judges 3:11.
So the land had rest for 40 years.
Achia hapo. Na baada ya hapo vinasema Israeli ikapata amani miaka 40. Miaka 40. Kwa sababu gani? Walilia Bwana ni wa rehema, akawainulia nani? Mwokozi. Mimi nakwambia, binasema mkono wa Bwana sio mfupi wa kutuokoa, bali ni dhambi zetu. Usiulize itakuwaje. Kama ni mwokozi, Mungu atakuinulia. Kama unakushika mkono, Mungu atakuinulia. Kama unakusaidia, Mungu atakuinulia na hata kutoa katika hiyo hali katika jina Yesu. Wanawaambia, God knows your physical address. Narudia tena, God knows your physical address. Alipotaka kumtoa Yusufu jela, maana hakuna vile habari za Yusufu zingefikia Farao akiwa jela, alituma mtu jela. Kwa hivyo Mungu anatuma mtu mahali yuko na habari zako zitaenea. Haleluya. Kuna wahubiri wawili najua. Na wahubiri wa kitambo John. Haleluya. Wahubiri wa hakukuwa na internet, hakukuwa na Facebook, hakukuwa na simu, hakukuwa na chochote siku hizo. Hakukuwa na Mungu akataka kuwapeleka kusomea Marekani. Kusomea wapi? Kusomea wapi? Wote wameenda kuwa na Bwana. Mmoja, mhubiri mmoja mkubwa wa Amerika akaenda kuomba Israeli. Na akiwa anaomba, Mungu akamwambia, enda nchi fulani, enda mji fulani, enda mtaa fulani. Bwana asifiwe. Ulizia kijana hapo, alikuwa kijana anayeitwa fulani. Na acha niwaambie, ukisoma Biblia, nipungieni mkono. Hey, nipungieni mkono. Wacha tuangalie katika Biblia. Mungu anajua your physical address. Anaambia Petero, anaambia Cornelius, tumana katika nyumba ya mtu fulani iliyo kando kando ya bahari, mtu anayefanya kazi fulani, na ukiingia katika hiyo nyumba ulizia mtu anayeitwa nani? Petero. Hamjasoma hapo? Malaika alipokuja kwa Kornelio, nisikieni. Malaika alipokuja kwa nani? Kwa Kornelio, alimwambia tumana katika nyumba ya mtu anaitwa Simon ambaye anashughulikia na mambo ya ngozi, na katika hiyo nyumba iko kando kando ya bahari, ulizia mtu anaitwa Petero yuko pale ndani. Wakati Filipo yule Mwethiopia alikuwa ile Biblia, malaika alimwambia Filipo, enda njia kuu iendayo wapi? Damaski. Utamuona mtu aliye na gari, enda umsaidie. Huyo ni Roho Mtakatifu, anatuma watu na anawaelekeza mahali pa kwenda. Yesu anaposhukia nani? Anashukia Paulo, anamwambia enda mahali fulani, kuna mtu anaitwa fulani, ulizia. Kwa hivyo Mungu anajua makazi yako. Akitaka kutumana kwako atatumana. Alitumana kwa hawa watu. Mungu mwenyewe akaagiza watu, enda mahali fulani, tafuta mtu fulani, musaidie. Haleluya. Aliambia Kornelio, enda tumana kwa Petero. Akaambia Filipo, enda mahali fulani. Akaambia Paulo, enda mahali fulani. Na Mungu alikuwa ameandaa wale watu. Kwa hivyo ukililia Bwana anaweza kukuinulia mwokozi, mtu ambaye usiyemjua, usiyemfahamu, si wa ukoo, si wa kabila lenu, si wa taifa lenu. Usiulize itakuwaje, usiulize itaendaje. Wewe achia Mungu afanye kazi yake, achia Mungu afanye kazi yake. Wewe ni kuomba na kulilia Mungu na kuachia Mungu, hayo mengine mwachie Mungu. Haleluya. Sasa hawa vijana walikuwa vijana, na mmoja akaenda kuhubiri, mhubiri mmoja akaenda kuomba Israeli, na Mungu akamwambia enda nchi fulani, mji fulani, mtaa fulani, ulizia kijana fulani, mchukue, mupeleke Marekani, msomeshe Biblia. Na alifanya hivyo, akapanda ndege, akaenda ile nchi, akaenda ile mji, akaenda kwa ile kanisa, akaulizia kijana ako mahali pale, ana binti ya kuhubiri Injili.
Anasema alikuwa na baiskeli huyo kijana, alikuwa anazunguka akihubiri Injili. Kumbe Mungu amemuona, kumbe Mungu amemkumbuka. Wewe, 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 Mungu anakujua. Mke wangu, Mungu anakujua. Mungu anakujua, acha za kwako wewe. Anajua hiyo na hiyo shimo, anangoja umulilie, atakuondoa. Mwingine hivyo hivyo. Mungu akatumana mtu akaja nchi yao, kamchukua kampeleka shule ya Biblia Marekani. Na hivyo ndivyo waliinuka katika jina la Yesu. Wacha nijibu swali. Kwa nini basi tuombe na Mungu anajua? Some kitabu ya Matendo ya Mitume 17:27 tumalize. Nimesema leo sitawachelewesha. Niliambia Matendo ya Mitume 17:27.
Acts 17:27, the word of God says, God did this so that they would seek him and perhaps reach out for him and find him.
Anzia 26. Anzia 26.
From one man he made all the nations, that they should inhabit the whole earth, and he marked out their appointed times in history and the boundaries of their lands.
Acha kidogo. Biblia inasema, pungie mkono. Mungu anakujua. Mungu anakujua. Umesikia njao? Usifikirie Mungu hakujui. Mungu anakujua. Biblia inasema Mungu aliumba wanadamu wote wakatoka kutoka kwa mtu mmoja. Lakini Biblia inasema ni Mungu aliyeamua siku na wakati hawa watu watazaliwa. Si babako, si mamako aliamua utazaliwa lini. Waliyatimiza mapenzi na makusudi ya Mungu. Narudia tena, si babako, si mamako waliamua. Walitimiza mapenzi ya nani? Walitimiza mapenzi ya nani? Kwa nini hamunisikii? Babako na mamako walitimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Niseme mke wangu ama nisiseme? Niseme. Mimi na mke wangu tuko tumepanga tuwe na watoto wawili peke yake. Lakini Mungu alikuwa na mpango mwingine. Maana tunatimiza mapenzi ya nani? Tunatimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo si mapenzi ya babako na mamako utazaliwa lini John. Ni mapenzi ya Mungu wanatimiza. Biblia inasema ni Mungu aliyeamua, tumesoma utazaliwa lini, wakati gani. Na Biblia inasema utaishi wapi. Ni Mungu aliyeamua. Kwa hivyo usiseme afadhali ningezaliwa Tanzania, afadhali ningezaliwa Europa. Hapana. Mungu ndiye aliamua. Biblia inasema alifanya hivyo ili watu wamtafute Mungu. Ili watu wamtafute Mungu. Biblia inasema hata kama hayuko mbali nasi, Mungu amejifunua kwetu, Mungu amejidhihirisha kwetu, lakini anataka baada ya kujidhihirisha, baada ya kujifunua, tumtafute. Usipomtafuta hautamuona. Ndio anasema nitafuteni mtanipata, ombeni mtapewa, bisheni. Haleluya. Kwa kila aombaye, haleluya, anajibiwa. Nasema nitafuteni muradi napopatikana. Mungu anapatikana lini? Ukiwa hai. Ukifa, haleluya. Kwa hivyo Mungu alibidi sema alifanya hivyo ili wanadamu wamtafute yeye. Na kitu cha pili, kwa haraka, Mungu alazimishi wanadamu mapenzi yake. Mungu alazimishi wanadamu msaada wake. Lazima Mungu aone umeamua, John, ndani ya moyo wako kutafuta msaada wa Mungu. Umesikia? Tunaona kulia sana kunagusa Mungu. Maana hii inadhihirishia Bwana umeamua ndani ya moyo wako kutafuta msaada wa Mungu. Hujasukumwa, hujalazimishwa. Ni wewe mwenyewe uliyefanya uamuzi ya kwamba mimi nitatafuta msaada wa Mungu. Haleluya. Nitatafuta msaada wa Mungu. Nitatafuta rehema za Mungu. Kwa hivyo ni juu yako. Mungu alazimishi watu msaada wake, alazimishi watu upendo wake. Kama ni hivyo basi hakuna angeenda jehanamu, sote tungeenda wapi? Mbinguni.
Haleluya. Kwa hivyo ni juu yako utafute msaada wa Bwana, ni juu yako utafute rehema za Bwana. Tusimameni katika jina la Yesu. Haleluya. Katika jina la Yesu. Leo nawafundisha. Haleluya. Nipungieni mkono. Maombi ya kupata rehema za Bwana ni maombi jao. Umechoka. Umechoka kuwa kijana. Na umeambia Bwana, mimi Bwana nimechoka kuwa kijana, nataka mke. Unalia kweli kweli. Nasema mke mwema kutoka kwa Bwana. Hatoki kwa Facebook, hatoki kwa WhatsApp. Haleluya. Atoka kwa unamulilia Bwana. Na unapita pita unasikia ndio huyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mume mwema pia atoki kwa Facebook au WhatsApp, atoka kwa Bwana. Haleluya. Mpaka umechoka. Na ujue Mungu ndiye mwenye kusaidia, na umwendee Bwana kwa machozi katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Sasa nataka tufanye kitu. Hebu tuketi kidogo. Haleluya. Nataka tuwe na maombi kama kanisa, kama mtu binafsi. Maombi ya kuugua. Enda angalia katika maisha yako. Ni hali gani imekusumbua muda mrefu? Ni kitu gani kimekusumbua? Ni nini ambayo haiko katika mapenzi ya Bwana? Choka, amua, upange muda. Nawaambia asa usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 9, at least 1 hour kila siku. Lilia Bwana, lilia Mungu kabisa kwa uchungu. Mimi nakwambia siku hazitakuwa nyingi hujaona Mungu amefanya kitu. Siku hii. Na wacha niwaambie, mkifanya hivyo hatutafunga mwaka. Wengi wenu hawana shuhuda. Wengine mtafikiria wanadanganya, mtafikiria inaweza fanyika. Haya, mimi nawaambia inaweza fanyika. Inaweza fanyika. Inaweza fanyika. Ana alitoka pale akiwa na muujiza wake. Daudi akatoka pale akiwa na muujiza wake. Ezekieli baada ya siku 3 akawa amepona katika jina la Yesu. Kwa hivyo huyu ni wakati wako. Jana nimeongea na askofu, nipungieni mkono. Tulikuwa tunazungumzana naye, kiniambia kuna mambo anaona katika ulimwengu wa roho na nataka tuyaombee. Na akaniambia yeye anaomba siku 21, na akawa anataka tuwe na maombi ya siku 21. Na hata kabla ya hapo mimi nilikuwa nimepanga, nilikuwa nimemuelezea mke wangu takuwa na maombi ya siku 21. Ona vile mnaniangalia. Sasa mmeanza kushtuka. Yaani mimi naweza funga siku 21. Si ngoja tu nikuelezee. Huwezi kufa. Hallelujah. Mimi siyakwambia. Ngai, msije mkatoka kanisani. Sasa sikwambii ufunge siku 21 usikule siku. Hapana. Mimi nitafunga siku 21. Mungu atanijalia, nitakuwa nakunywa chai peke yake kwa hizo siku kuanzia kesho. Mimi nina neno. Hata siku 40 nishaienda na sio mara ya kwanza, na sikufa, na sitakufa, na sitakonda. Sitakonda. Takuwa hivi hivi. Hallelujah. Na nitakuwa na nguvu ya kuhubiri na kuimba. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimezungumzana naye, kumwambia tutaanza kesho. Nitaambia kanisa tutaanza kesho maombi ya siku 21. Anaenda Uganda Disemba kuanzia tarehe 1, tuombe hiyo mission na pia tuombee hii sherehe ya tarehe 14 na tuombee kanisa na kila mtu ajiombee. Sasa kile nakuuliza, kuna ile timu ya John. Ndio nakumbuka. Sasa si kuanzia kesho peke yake, tutaenda mpaka tarehe 30. Ibada ya tarehe 30 itakuwa ni ibada ya maombi tupu. Tunaabudu labda mistari miwili alafu tuingie katika maombi, tutakuwa tunamalizia tarehe 30. Lakini maombi yatakuwa hivi, kuna kikundi ambacho ya intercessors ni watu ambao wanasimama siku moja kwa wiki. Nipungie mkono. Siku moja kwa siku moja kwa siku moja kwa. Kuna wale wanasimama Jumatatu, kuna wale wanasimama Jumanne, wanasimama Jumatano mpaka Jumapili. Kuna watu wanasimama siku moja kwa wiki. Sasa si wiki moja, tutaenda mpaka wiki 3. Kwa hivyo kama ni wiki inaanzia kesho, kama ni Tuesday, Tuesday kesho, Tuesday wiki ile nyingine na ile nyingine, siku moja kwa wiki. Sasa chairman, kuna wale ambao ni wageni wangetaka kuomba na si lazima ni wale wanataka. Hapa hatulazimishi watu kuomba, hatulazimishi watu kutoa, hatulazimishi watu hapa. Nipungie mkono. Narudia, Hapa hatulazimishi watu kufanya nini? Mambo. Mmesikia? Hapa hatulazimishi watu kufanya nini? Mambo. Hatulazimishi watu kuja kanisani, hatulazimishi watu kuomba, hatulazimishi watu kutoa. Maana Biblia inasema God loves a willing heart. Moyo uliojitolea. Mungu hata kama ni kutoa, ni moyo uliyejitolea. Hata kama ni kuomba, ni moyo uliyejitolea. Biblia inasema usisukumwe, maana kusukumwa hakuna baraka. Kwa hivyo ni uamuzi wa mtu, lakini kwa faida yako. Fanya uamuzi utakao kufaidi. Kuna wale ambao wako kwa hiyo group, John, ningetaka usimame. Ukihubiri neno chukua hatua. Tutaomba sasa hivi. Wale wa Jumatatu walikuwa wanasimama Jumatatu kina nani? Inua mkono. Walikuwa wanaomba Monday. Hakuna? Haya. John, unaona watu wako hakuna? Wangapi wangetaka sasa kuomba Mondays? Mondays kufunga. Nasema hivi. Waombe vipi mke wangu? Waruke lunch na breakfast? Ama waruke lunch peke yake? Mwatakaje? Kuruka lunch peke yake ama pamoja na breakfast? Eh? Njoo niwasikize. Huyo ni maombi ya makubaliano. Wanasemaje? Wale wananyonyesha watoto hapana, kuleni, muombe mkiwa mnakula. Kama una mtoto unanyonyesha, kula. Kama ni mgonjwa, kula. Umesikia? Kama ni mgonjwa, kula. Kama unanyonyesha, kula. Lakini kama ni kijana, wewe si mgonjwa, unyonyeshe. Sio kwa nini usifunge? Wewe una mchezo. Hallelujah. Kama unyonyeshe na wewe si mgonjwa, kwani siku moja utafanyika nini? Kula kila siku hata si health. Uliza madaktari, watakwambia ule mchana, ule na mimi niliwaambia wale walikuwa hapa Jumatano, niwakasirikia. Wewe unakula asubuhi, unakula mchana, unakula jioni, na ni chakula ya ndeni. Una mchezo wewe? Kweli una mchezo? Ni ndeni, John, ndeni, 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 ndeni unakula asubuhi, unakula mchana, unakula jioni, na ni ndeni. Unastahili utandikwe wewe. Kweli, unastahili utandikwe. Ndeni, yani asubuhi ni ndeni, mchana ni ndeni, na jioni ni ndeni. Na unajua utalipa vipi? Una mchezo wewe. Hallelujah. Funga, omba katika jina la Yesu. Chakula kitakuja. Hallelujah. Hey. Hii kufunga itakusaidia, itakupunguzia mandeni. Itakupunguzia mandeni. Sasa njoo nikubaliane nao. Mimi siwajui, kwa mtu asinikasirikie. Hakuna mtu mimi najua maisha ya wala sifuati maisha ya mu. Mimi sifuati maisha ya mtu. Kuna mtu atakasikia sema sasa ni mimi alikuwa anakemea. Mimi sikujui, tafadhali. Sijui kama unakulanga ndeni ama ukulangi ndeni, mimi sijui. Mmesema lunch ama? Oso wasemaje? Breakfast na lunch, si ndio? Oso anasema? Anasema? Sawa. Oso anasema tuweke huru. Lakini at least uvuke one meal kwa ajili ya kuomba. Sawa sawa. Yule ataweza kuachana lunch, eh? Na yule ambaye, very good, asante mke wangu. Yule ambaye hapa tunaweka mambo wazi, hatulazimishi watu. Nimewambia kutoa, hatulazimishi watu. Ndio utaisikia nimekuuliza kwa nini utoangi fungu la 10. Kuna mtu nisaifuata? Labda John. John mpaka nimfuate. John usipotoa nitakufuata. Wewe sikuachi. Hallelujah. John na Pastor Morris mpaka niwafuate. Usipotoa fungu la 10 mpaka niwaulize. Na juzi nilimuuliza. Hallelujah. Ona amenyamaza. Ndio mimi sifuati watu. Sasa naiweka wazi bila mmesema. Yule anaweza kuvuka breakfast, avuke breakfast, akule lunch na akule, lakini at least one meal. Sema Bwana nimeacha hii kwa ajili ya maombi. Bwana asifiwe. Yule anaweza luka lunch, aruke lunch. Yule anaweza luka zote, lunch, breakfast na jioni aombe, anaruhusiwa. Lakini at least nakusii, angalau siku moja kwa wiki, kwa hizi wiki tatu, tafuta siku, omba, lilia Bwana katika jina la Yesu, kwa ajili ya hali zako, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya sherehe na kwa ajili ya askofu, maana naenda Uganda. Sasa nauliza, wangapi watafanya hivyo Mondays? Ai, hakuna. We John, kwani hawa watu waje waokoka injili yangu? Haya, Mondays Devi ataomba. Usimdharau. Devi na? Eh?
Ndevi ameamua kuomba Monday. Kwa hivyo Ndevi tuko naye Monday, Ndevi tuko na wewe katika jina la Yesu. Na nini? Sasa uandike John. Na uchukue namba zao, wala una namba zao. Hii ni kanisa nzima inaomba, si intercessors, ni kanisa nzima inaomba. Na mnapoomba mwambie Bwana kitu kingine. Utu chawi tu hapa tunatusumbua. Mungu amalizane nato. Bena, wasipotubu, sikia. Inasema kwa sauti. Hiyo sio wiki tatu. Unapoomba, ambia Bwana, utu chawi tuko hapa. Tuko wapi? Area hii tunaotusumbua. Wasipotubu, Mungu afagie. Yeye ndiye atajua atafagilia wapi. Kama ni kaburini afagilie, kama ni mbali kule atapeleka, ni juu yake, ni watu wake. Wasitusumbue sisi. Hallelujah. Monday umepata, John umeandika Monday. Ni wale wanaotaka, si lazima. Tuesday mkono. Simsimame ili John aweze ku Patience uko Tuesday. Simama mama, asante. Sasa naona kama Patience ameokoka injili yangu. Hallelujah. Basi injili imefika nyumbani. Simameni wa Tuesday. Ama inueni mkono tu. Na tuharakishe please. Na Phineas pia ako hapo. Mweke. Phineas ni muombezi. Inueni mkono. Ayo, ushawachukua John? Wednesday. Wednesday anza na uso. Inueni mkono vizuri watu wa Wednesday. Hey, nasema ili wachawi wasikie waende wakaombe yao. Tuone ni maombi gani yana nguvu. Ni ya kwao ama ni ya kwetu? Ndio nimetangaza na microphone. Nao wafunge. Kwa hiyo tulikuwa na mchawi mahali tumeajiri, nikifunga anafunga. Uliza mke wangu. Tukifunga na yeye anafunga. Sasa waende wafunge. Tuone gani yenye nguvu. Wednesday ushaandika John? Wednesday John harakisha. Nimesema hawa watakaoenda nyumbani mapema leo wasinyeshewe. Haya. Thursday, Alhamisi. Thursday kuna Karo. Na nimeambia Pastor Morris next week tuhitaji viti siongezwe tafadhali. Karo na nani mwingine? Karo mko na nani hapo? Unajua macho yangu yoni huko. Eh? Nelias. Ni? Oh, Karo na Masi. Na nani mwingine Wednesday, Thursday? Na Naomi, na Mbena. Mbena unaomba siku ngapi? Mbona umeinua mikono sana? Usikainua mikono siku mingi alafu ukatae kuomba Mbena wewe. Umesikia? Silete mchezo. Kila siku unainua, kila siku. Na niko hapa nitakuangalia. Wewe inua siku mingi ukatae kuomba tuko na wewe. Alafu mniambie pastor, nililemewa sana nikakula kachapati kamoja we. Sitaki hiyo mambo. Na wajua. Tunapangana, tunaambia hey, pastor nimelemewa nikapitia pale nikakula kachapati. Hakuna kachapati kamoja. Ndio nimesema siku moja. Usinue mikono siku mingi alafu uletee sarakasi hapa. Nimekataa. Bwana asifiwe. Umemaliza na wa Thursday. Friday. Friday kuna mke wangu, anza na mke wangu. Wewe ni nabii, utapata. Simameni, naona Friday tuko wengi. Friday mke wangu ameshika mtoto, keti tu. Friday John. Friday. Inueni mkono vizuri. Na John uchukue namba zao. Maana ni wiki na wiki ijayo ni ile wiki nyingine. Friday umemaliza? Nani amesimama wapi rafiki yangu? Otiende. Friday. Otiende huyo mpaka aombe. Ili asiye, lakini sasa hawezi enda juu tena. Saturday. Saturday ni nani? Saturday weka Pastor Morris. Nani anainua mkono Saturday? Wale wanaenda pale wawili, mnainua Friday na Saturday. Au wageni sio ni kina Jessica kama ni kina nani wale? Au ni Friday. Okay. Saturday kuna Vini na Pastor Morris. Nani mwingine? Na mimi. Sunday tunaomba zote. Hallelujah. Jambo lingine, kwa sababu ni maombi, ukipata nafasi Wednesday kuanzia saa 12 mpaka saa 2 tuko hapa. Njoo, ni ibada za maombi.
Friday, sitaki kuinterfere na ibada za vijana. Mimi nitakuwa naanza maombi 6, ikifika saa 2 namaliza ili vijana waendelee na programu yao. Sunday hata praise and worship watabadilisha sasa, watakuwa wanasifu like 30 minutes, mnaingia katika worship. Leo tunaingia katika maombi. For the next 3 weeks zitakuwa ibada za maombi, tutamalizia siku ya 30th katika jina la Yesu. Kabla sijaingia katika maombi, kuna mtu angetaka kuokoka? Nataka by 1:30 nimemaliza mimi. Kuna mtu angetaka kuokoka? Kama kuna mtu alikuwa anahitaji maombi, tutaomba baada ibada kuisha ili tusiweke wengine katika jina la Yesu Kristo. Tusimameni tunapotoa sadaka zetu. Ombi la mwisho, mke wangu atakuja aombe na tutolee unabii katika jina la Yesu. Toa sadaka yako. Inua sadaka yako. Chairman, tafadhali, hizi wiki 3 najua unafanya kazi nzuri. Fuatilia watu hakikisha wameomba. Sawa sawa. Watumie text, wakumbushe, wapigie simu. Naomi atahakikisha una credit ya kutosha. Naomi, hakikisha chairman ana credit ya kutosha. Tunataka tuombe on a serious note. Ikifika tarehe 30, baada ya tarehe 30, kila mtu awe na ushuhuda juu ya matendo makuu ya Mungu. Omba rehema za Bwana na Bwana atakuhurumia katika jina la Yesu. Inua sadaka yako na fungu lako la 10. Naomi, peana mbasha. Mimi nisema silazimishi watu kutoa fungu la 10, lakini fungu la 10 ni faida kwako. Sadaka ni faida kwako. Kuabudu Bwana.